Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu George Mbijima ametoa wito kwa Watanzania kushirikiana na serikali katika kuibua miradi mbalimbali ya maendeleo. Mbijima ametoa kauli hiyo huko mkoani Katavi mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya msingi ya Kakuni. Mwandishi wetu Adolf Mbata anaeleza zaidi.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi la shule hiyo ya kisasa Tanzania itakayowezesha wanafunzi kujifunza kompyuta, kiongozi huyo wa kitaifa mbio za Mwenge George Mbijima amesema lazima Watanzania wakaenzi mchango huo.
Ndugu zangu wananchi wa Kibaoni na wanafunzi wa Kakuni, jambo pekee ambalo na ninyi mtakuwa mmerudisha kwa fadhila kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, hasa ninyi wanafunzi, ni kuhakikisha mnasoma kwa bidii, kuhakikisha miongoni mwenu wanatoka watu muhimu katika taifa letu. Sio lazima waje kuwa mawaziri wakuu, lakini watu wakubwa katika taifa hili ambao mtatoa mchango katika kujenga taifa letu, lakini pia katika kujenga halmashauri yetu. Kwa hiyo niwaombe muwe na deni, muwe na kiu ya kuhakikisha kwamba mnapata elimu na mnafanikiwa sana katika elimu, ili hii kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ionekane kwamba ina tija.
Naye mkuu wa wilaya ya Mlele Lecho Kasanda pamoja na afisa mtendaji wa kijiji cha Kibaoni wakazungumzia mradi huo.
Kwa kupeleka mambo ya msingi katika jamii tunazoishi. Akikutendea mtu wema, uhakikishe unamlipa wema. Tumejifunza hata kutoa sadaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa upande mwingine, uamuzi wake ulitokana na msukumo wa kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na wanakijiji waliomsaidia kufika kwenye wadhifa huo aliokuwa nao.
Kabla ya waziri mkuu kuzungumza, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali Raphael Muhuga akazungumzia juu ya umuhimu wa shule hiyo.
Kushiriki katika uzinduzi wa mradi huu muhimu. Mimi kwa nafasi yangu naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwa kupata wazo la kufanya historia kumbukumbu ya shule ya msingi ya Kakuni aliyosoma, na leo amejenga shule nzuri kama hii. Ni watu wachache sana wanaokumbuka wametoka wapi.
Ndipo waziri mkuu akahitimisha kwa kusema msingi wa elimu ni msingi.
Ili ufanye vizuri kwenye sekondari, ufanye vizuri kwenye chuo kikuu, ufanye vizuri kwenye elimu ya juu, msingi wake unajengwa kwenye ngazi ya elimu ya msingi. Elimu ya msingi oye!
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.